Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ahli albirri wal wafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu zangu Waislamu katika kikao chetu hichi ambacho tunazingatia ndani yake masala muhimu kabisa katika fiqh ya miamalat, fiqh ya miamala ya kimali. Tunakumbushana tukiwa tuko katika darsa ya mauziano, darsa ya biashara katika kipengele hichi. Tukimaliza tutakuja kuchukua vipengele vingine kama mambo ya riba na mambo ya kukodisha na mambo yote tutachukua hukumu zake insha Allah. Sasa hivi tuko katika biashara. Tukasema biashara ina nguzo tatu: as-sigha, namna ya maridhiano; al-aqidan, wanauziana; al-maaqudu alayhi, kile ambacho au bidhaa ambayo inanunuliwa. Tukasema tutachambua kitu kimoja kimoja. Tukaanza na as-sigha, namna ya maridhiano. Tukasema sigha ina mambo mawili: al-ijab, manake maridhio ya muuzaji; wal-qabul, maridhio ya mnunuaji. Tukasema pia vile vile as-sigha, madam tunaanza kuelezea kitu kimoja kimoja, tuyasome na masharti yake. Kwanza tukasherehesha nini maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, albay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Tukasema tafarruqu safqa, wafarikiane kimazungumzo, kwamba yakishatoka makubaliano ya kimauziano wakaingia stori nyingine, hata kama hawatofarikiana kimili, basi inakuwa imeshathibiti maridhiano yale, na bidhaa ishamtoka muuzaji na pesa ishakwenda kwa bidhaa ishamtoka muuzaji na pesa ishamtoka mnunuaji. Maana kwamba bidhaa ishakuwa ni haki ya mnunuaji na pesa au thamani ishakuwa ni haki ya muuzaji. Tukaichambua hiyo, tukaelezea na madhara yake, ikiwa cha kuzingatia ni kwamba mpaka mmoja aondoke katika sehemu ile ndo yakubali yani yashukuliwa yale maridhiano kwamba ndo yamethibiti, itakuwa ni matatizo na ucheza katika baadhi ya mambo au katika hali nyingi, kwa maana kwamba tushakubaliana alafu tukaleta story nyingine tukazungumza mambo mbalimbali, alafu aje aseme mimi basi tena sitaki kukuuzia, wakati tayari wewe ushajenga matarajio kwamba umeshapata bidhaa, au mnunuaji ashajenga matarajio kwamba ameshapata thamani ile, itakuwa haipendezi. Au alikuwa kuna mtu ashakubaliana naye amuuzie, au wakati nyewe mko pamoja pale, ghafla kapata simu akamkatalia kwa vile kashatamania kwamba kashakuuzia wewe, afu baadaye kabla ya kuinuka, madamu umekaa sehemu moja, unakataa kuinunua bidhaa ile, kwa hiyo inakuwa haiwezekani. Mfano huo huo pia unampata yule muuzaji. Kwa tukasema kwa kuondosha hayo, hadithi ile inafanyiwa ta'wil, inapewa ile tafsiri yake sahihi ambayo imekusudiwa, ni kwamba makubaliano ya kimazungumzo. Baada ya kukubaliana kimazungumzo, baada ya hapo inakuwa kila mmoja ashamiliki au ashakuwa na haki ya kile ambacho kakiridhia. Karidhia pesa, haki yake; karidhia bidhaa, haki yake. Tukatoka katika maridhiano tukazungumzia almajlis, kile kikao cha makubaliano kinaweza ikawa kiuhalisia kwa kuonana au kwa njia ya simu, na hiyo inakuwa ni majlis hukmi, kwamba inapewa hukumu ya kikao cha mazungumzo cha uhalisia. Na pia vile vile inaweza ikawa ni majlis itibari, kwa maana ya kwamba watu wanachati, wanamrushia message sasa hivi anajibu baadaye kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp, na hiyo pia inaingia katika hukumu. Tukaelezea hayo yote, tukaja tukamalizia na al-iqala, maana yake kuvunja makubaliano yale kisheria, kwamba mmoja amfuate mwenzake yule ambaye ana nia ya kuvunja. Baada ya hapo kubaliana kisheria. Tukatoa na faida ya al-iqala kwamba mtu atapata ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ihsani ambayo kaificha, kwa maana kwamba ni kubwa. Pia vile vile sio kwamba kakataa kufanya iqala atakuwa ni mkosa, si mkosa, bali yeye kakataa kwa vile huenda akawa na shida zaidi, sio mkosa katika kisheria, na wewe unatakiwa uridhike na umwelekee Allah akujalie khairi zaidi. Tayib, tukitaka kufunga mambo haya ya maridhiano, tuzungumzie leo pia vipi yanakubalika maridhio ya kipofu. Kipofu yeye ana hali tofauti, hawezi kutu akaenda pale akazungumza niuzie gari, niuzie nyumba, basi ukasema tayari tushakubaliana, itakuwa unamdhulumu na haifai.
Kwa mfano mimi niende hapa, hichi kikombe hapa ni kipofu, kinakuja kinataka kwa mfano kitu changu hapa, kanataka kitu, anakuja, mimi naambia tunakubaliana, kama mtu anaona kawaida, kama tulivyozungumza kule mwanzo. Hiyo itakuwa haikubaliki. Kipofu ana hukumu yake. Hukumu gani? Tayib. Wanawazuoni hukumu hiyo wameigawa katika hali tatu. Hali ya kwanza, fima yastawi fihi almubsir wal a'ma, katika bidhaa ambayo yule ambaye anayeona na asiona ni sawa sawa. Hali ya pili, fil urudh, katika bidhaa ambazo anayeona na asiona hawawi sawa, zinakuwa tofauti. La tatu, al-aqarat. Al-aqarat manake ni vitu ambavyo havihamishi, ni bidhaa ambazo zipo sehemu moja haziendi sehemu nyingine. Kwa mfano kiwanja, shamba, nyumba na mfano wa hayo. Kwa hiyo mambo haya matatu yana hukumu tofauti. Ili ridhaa ya kipofu izingatiwe, usije ukasema tushakubaliana nipe pesa yangu, au tushakubaliana niuzie, nipe bidhaa. Tayib. Kwa mfano katika hali ya kwanza, kitu ambacho anayeona na asiona wanakuwa ni sawa sawa, pale ridhaa ya kipofu inakubalika. Kwa mfano mtungi wa gesi, anaona na asiona ni sawa sawa, anaangalia uzito tu hivi, na ukienda pale uangalie uzito tu, uangalie uzuri wa gesi wala nini, wala huangalii kwa vile gesi imekaa vile itakuwa imejaa ile, lazima ukaguse. Na kipofu hiyo anaweza, inakuwa ni sawa sawa. Tikiti maji mfano, mtu mpaka aligonge gonge hivi, na aligonge gonge, na akienda pale analigonga gonga. Wewe ukienda pale hutumii macho, unatumia hii, na anaweza kafanya hivi, basi sawa sawa. Kwa mfano nazi uigonge gonge, usikize mlio wake, na mifano mingine utaileta. Hiyo ni mifano tu ya kuelezea hichi kipengele. Kwa hiyo maridhio yake yatachukuliwa kama mtu wa kawaida. Akisema akiigonga basi naikubali kuinunua, basi makubaliano yale yashatimia. Au mtungi wa gesi akiushika akaubeba akaridhika nao, atazingatiwa kama mtu wa kawaida. Taib, nadhani itakuwa imefahamika. Jambo la hali ya pili, al-urudh, bidhaa ambazo zinaweza kuhamishika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Al-aqarat ni bidhaa ambazo hazihamishiki, zipo hapo hapo. Ukihamisha haiwezekani, kiufupi haiwezekani mtu akahamisha kiwanja au akahamisha nyumba, na kwa ni kitendawili hicho kigumu sana. Bidhaa ambazo zinaweza kuhamishika kuna kauli mbili. Bidhaa hizi zinakusudiwa kwamba anayeona na asiona wanakuwa tofauti. Anayeona anakuwa na uwezo zaidi wa kukitambua kile kitu, uzuri wake na umuhimu wake na ufaaji wake. Katika mambo kama haya, mfano wake ni mfano wa gari, mfano wa wanyama na mambo kama hayo. Inakuwa ni bidhaa kidogo kama hizo. Katika jambo kama hilo ambalo kipofu hawezi akalitambua moja kwa moja umuhimu wake na ubora wake, wanasema maulama wana kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza wanasema kwamba haikubalikani mpaka awe na wakili. Wakili ni ule msimamizi wake anayesimamia mauzo, kuuza kwake na kununua, mpaka apate wakili, msimamizi anayemsimamia. Akipatikana huyo inawezekana, lakini kwa yeye mwenyewe haifai. Kwa maana kwamba gari anaweza kasikia mlio, lakini kuna baadhi ya mambo watu wanaweza kumtegeshea, akaangalia hivi yakampita, kwa hiyo ikawa ni madhara kwake, kwa lazima apate wakili. Lakini wengine wakasema inafaa, lakini kwa sharti katika mambo kama hayo, ala sabili alwasi' alladhi yajri bihi al'urf wala yastakiruhu an-nas. Kwa kifupi ni kwamba katika mambo ambayo bidhaa ambazo zinakubalika kijamii na watu hawawezi wakaweka dhana kwamba pale yule katapeliwa au kafanyiwa khiana. Kwa mfano labda kama kuku, ili mtu amjue kama huyu kuku mzuri lazima kidogo amuone macho yake, uone akawa ana kitembe katika macho yake, jicho lishaanza kufunga, na uwezo ukasema kipofu aanze kumfanya fanya hivyo, anaweza kumuumiza ikawa tabu. Kwa hiyo katika mambo kama hayo, bidhaa ambazo kipofu anakuwa ana kasoro katika kuzijua ubora wake na umuhimu wake na uzuri wake, hawa walioruhusu kwamba ridhaa yake inaweza ikazingatiwa na watu wanaweza kauziana naye Mauziano yakawa yamekubalika, ni katika mambo madogo madogo. Labda mfano kununua kuku, akisema anataka kuku wa kuchinja tu, na ikawa labda na baadhi ya kasoro, basi inawezekana jambo hilo likapita. Akienda kumnunua ikazingatiwa ridhaa yake na makubaliano yakawa mazuri. Lakini ikiwa katika mambo ambayo haikubaliki kijamii, kwa mfano ukienda kununua ng'ombe ataka kufuga mwenyewe, basi haifai mpaka awe na wakili, kwa sababu watu wanaweza wakamfanyia khiana. Kwa hiyo inafaa katika vile vitu vidogo vidogo ambavyo jamii inavikubali. Kwa vile ana kasoro ya kuona, itakuwa hawezi kuvifikia kwa vidogo vidogo, basi ana ruhusa ya kufanya, lakini kwa bidhaa kubwa kubwa haifai. Kwa mfano kama gari, anaweza akachukua mtu akawa na mtu anayemwamini, akaenda akawa kama ni wakala wake, akamtizamia baadhi ya matatizo au sifa za gari ile. Hiyo ni hali ya pili. Taib, hali ya tatu ikoje? Ni al-aqarat wal usul. Usul ni vitu ambavyo havihamishiki au bidhaa ambazo hazihamishiki. Wal aqarat ni kama haya majumba na mambo kama hayo, au banda hivi ataka kulinunua, au ghala na mfano wa hayo. Kwa hiyo katika hali hii ya tatu haijuzu mutlaqan, haifai moja kwa moja, lazima awe na wakili. Kwa hiyo hapa haiangaliwi ridhaa yake. Mtu asije akasema nimemuuzia kipofu, naambia al-aqlu batil, makubaliano hayo hayafai, unapaswa mrudishie pesa yake, kwa sababu jambo kama lile lazima tu utamtapeli. Hakuna njia ya kuweza kujisaidia yeye kuweza kupata bidhaa iliyokuwa nzuri katika mambo kama haya ya kiwanja na nyumba. Kwa hiyo hapo lazima awe na wakili, msimamizi wake ambaye ataenda naye, watakubaliana, atamuelezea sifa zake, atamridhisha, akiridhika tayari hapo itakuwa yanakuwa makubaliano yanakubalika kwa njia ya wakili wake, sio kwa njia yake. Mambo kama hayo tulitoa mfano viwanja na majumba, kwa sababu huenda akadhuriwa moja kwa moja, na ndio ilivyo, huenda akatapeliwa. Tayib, mambo kama hayo pia huwa na mambo ya kusaini na nini. Kwa hiyo kipofu haoni, utamwambia aje asaini? Lazima awe na wakili. Kuna mambo mengi ya kuzingatiwa katika mambo kama hayo kisheria. Kwa hiyo katika mambo kama hayo ridhaa ya kipofu haizingatiwi, lazima awe na wakili. Jambo la kwanza tunarejea katika kukamilisha ni kwamba jambo ambalo anayeona asiona ni sawa, kama katika kama lile ridhaa ya kipofu itachukuliwa kama ni ridhaa ya mtu wa kawaida, itakuwa ni hukumu kama ile tuliyosema. Akisema nimekubali, ishapita. Jambo la pili, bidhaa ambazo zinahamishika kama gari, ambazo tofauti ya urudh na aqarat, kwamba hizi zinahamishika, hizi hazihamishiki, basi ujue kama hivyo. Haya ni masala ya kielimu yameletwa ili kila moja hapa liwe na hukumu yake, kwamba hizi zina hukumu na hizi zina hukumu. Ikitajwa aqarat watu wanajua vinakusudiwa vitu gani, vina hukumu hii. Ikitajwa urudh, kwa hiyo haya ni semi za kielimu. Na tukasema mfano wa urudh ndo kama hizo bidhaa zenyewe, kama hizo gari, wanyama, TV na mambo kama hayo, kipofu hawezi akayajua moja kwa moja. Wengine wakazuia, lazima awe na wakili wa kumsimamia ili aweze kununua vitu kama hivyo. Katika bidhaa kama hiyo, la yastawi al-mubsir wal a'ma, hawawi sawa mtu anayeona asiona. Kwa mfano TV anaweza akajua inatoa sauti, lakini kama inaonesha au haionyeshi, yeye hawezi kuona. Kwa hiyo inakuwa aqd batil, makubaliano hayatakiwi. Kwa hiyo katika bidhaa kama hiyo kuna kauli mbili, ya kwanza inakataza, ya pili inakubali, lakini katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinakubalika kijamii kipofu kuvinunua au kuviuza. Katika vitu kama hiyo, vitu kama hivyo basi inakubalika. Katika vitu vingine vilivyobakia, kauli hii nayo inakataa, imetoa ruhusa ndogo tu, na tukatoa mfano wa kuku wa kula kama hivyo. Na katika hali ya tatu ya aqarati, mambo ya viwanja na majumba, sijui na mastoo na madegani, mambo kama hayo lazima awe na wakili. Hiyo ni ridhaa ya kipofu jinsi inavyozingatiwa kisheria. Lakini kuna wanazuoni wengine wakasema kwamba kipofu lazima awe na wakili katika hali yoyote atakuwa nayo. Lakini kauli hii utaiona kwamba ni nzito kidogo, kwa sababu anaweza akawa ni mtu ambaye ana khibra, anaweza akafanya miamala yake. Haiwezekani ikawa kila sehemu ende na mtu, itakuwa kama hana uhuru. Baadhi ya vitu anaweza akavifanya mwenyewe tu, na kama Allah akamjalia kipaji hodari, anaweza akajua baadhi ya vitu kama hivyo ambavyo hata asiyeona anayeona inakuwa ni sawa sawa tu na yeye. Kwa mfano kama alivyotaja mtungi wa gesi, nazi na mambo mengine mengi, anaweza akafanya kwa uhuru wake, sio lazima awe na mtu kila sehemu. Na hali ya tatu ya maviwanja na majumba ambayo haikubaliki aslan, hata akawa kafikia upeo aliofikia. Kauli moja, lazima awe na wakili wa kumsimamia, kwa sababu kuna njia itatumika ya kumtapeli hata katika kusaini na mambo kama hayo. Inaweza kaandikwa matamshi ambayo sio, lakini akiwa na wakili wake hawezi akamfanyia khiana, anamuamini. Na vile vile wakili siku zote huwa ni mtu wa karibu na mtu wa aina kama hiyo, kwa hiyo hatakubali ndugu yake atapeliwe. Ala ayat hal, hiyo ni ridhaa ya kipofu inavyozingatiwa katika makubaliano ya kibiashara. Hajapata nafasi ya kuelezea mambo ambayo haizingatiwi ridhaa ya mtu, mambo kama matatu au hali kama tatu tutakuja kuzitaja inshallah katika darasa ijayo, na kama kuna sehemu ambayo kidogo inahitaji mifano zaidi, naweza mkatusaidia kutuandikia au kutuuliza kwa njia yoyote inshallah. Allah wabarik, ajalie kuyafuata yale ambayo tunaelekezana katika khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.